Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na katika video hii ya leo ningependa tuweze kuzungumzia jinsi ya kuweza kupata ujauzito wa watoto mapacha. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika hii channel na umekuwa unatafuta mbinu ya kuweza kupata watoto mapacha, then bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yote yawache kwenye comment section au nitafute kwenye WhatsApp Dr. Saddam Kenya. Ili mwili wako uweze kutoa zaidi ya mayai mawili, lazima vitu viwili viwe vimetokea. Aidha uko na gene katika mwili wako ambayo inasababisha unatoa zaidi ya yai moja, ama imetokea kuwa kiwango cha hormone ambayo inaitwa follicle stimulating hormone imeweza kuongezeka katika mwili wako na hivyo ikasababisha kuwa follicles zikaweza kutoa mayai mawili. Now the first thing you need to do is mwezi mmoja au miezi 2 au miezi 3 kabla uweze kufikiria kuweza kupata ujauzito wa watoto mapacha, jitahidi kula baadhi ya vyakula hivi ambavyo nitavitaja. The first category ni proteins. Jitahidi kula mayai sana sana, nyama, samaki, kuku, na hizo ziko na proteins ambazo zinasaidia mwili wako kutengeza ile hormone ambayo inaitwa follicle stimulating hormone. Na hii follicle stimulating hormone ndo tunatarajia iweze kusaidia mwili wako iweze kutoa zaidi ya yai moja katika ovaries ya. Na vile vile kuna hii category ya pili ni simsim, njugu, mbegu za malenge sana sana, na hizi ni vyakula ambavyo viko na madini ambayo inaitwa zinc. Now zinc is very important because inasaidia gland fulani katika mwili wako ambayo inaitwa pituitary gland, na inasaidia baadhi ya glands katika mwili wako, na zile glands zinakuwa zinaweza kutoa ile hormone ambayo inaitwa follicle stimulating hormone. Kwa hivyo kama hizo glands ziko sawa katika mwili wako, zitaweza kutoa kiwango kikubwa kidogo cha follicle stimulating hormone, na hiyo FSH ndio itaweza kusaidia mwili wako uweze kutoa mayai mawili ama zaidi ya yai moja. Vile vile kuna baadhi ya matunda kama vile avocados, maembe, parachichi, maembe na kadhalika. Na vile vile ikiwa unafikiria kupata ujauzito wa watoto mapacha, ni vizuri ujiepushe na pombe, sigara na baadhi ya madawa ambayo hayahitajiki kabisa. Ikiwa umekuwa unazingatia your diet vizuri, imekuwa iko sawa, then hakikisha sasa unakuja katika hii stage ya pili. Hesabu siku ambazo utakuwa uko completely unsafe. Now mzunguko wako mara nyingi unaanza siku ya kwanza ya hedhi, so ukishamaliza hedhi zako ongeza kama siku 4, 5, 6, at most siku 7 kuanzia hiyo siku ambayo hedhi zako ziliisha. Na kuanzia siku ambazo zitafuata kuanzia hiyo saba, sasa immediately the fifth ama the sixth day inaisha baada ya wewe kumaliza period zako, hizo siku ambazo zitafuata saba, hakikisha kuwa unajamiana na mpenzi wako katika hiyo duration ya. So tuseme let's say period zako zimeisha tarehe 1, utaongeza siku 5 pale, itakuja tarehe 6. Then kuanzia tarehe 6 ukiongeza siku 7 between tarehe 6 hadi tarehe 12, 13, hakikisha kuwa umejamiana na mpenzi wako mara kwa mara, yani mfanye hiyo mambo kabisa kabisa on a daily basis, asubuhi, jioni and everything. Now what this does ni kuwa inahakikisha kuwa mbegu zake zitaweza kufika katika nyumba ya mtoto na chances za kuwa mayai yako kama yalikuwa yametoka mawili yatakuwa fertilized yote kwa pamoja, na hivyo basi utaishia kupata ujauzito wa watoto mapacha. Now a bonus point kuhusiana na hilo ni kuwa if you do everything right, mkijamiana hivyo mara nyingi chances ni kuwa unaweza ishia kupata watoto mapacha wa kiume wote au mmoja wa mapacha, na hii inatokana na kuwa inaongeza chances za kuwa mbegu ya kiume itaweza kufikia yai na itaweza kufertilize. Mkishamalizana na hizi siku 7, if everything goes well, baada ya siku kadhaa utaanza kujisikia dalili ya ujauzito, na hivyo basi utakuwa uko mjamzito, and if everything went very well utakuwa uko na ujauzito wa watoto mapacha. Now ningependa kupeana some disclaimer to this video because it is very important. Yafaa ujue kuwa mimba ya mapacha inakuja na changamoto nyingi sana. Kuna uwezekano kuwa wakati uko mjamzito unaweza jipata na diabetes, unaweza jipata na upungufu wa damu na changamoto zote vile ya, na sio kila binadamu, sio kila mwanamke ameumbwa na uwezo wa kubeba mimba mapacha. Kwa hivyo before you start thinking kuhusiana na hiyo direction, ni vizuri uweze kufikiria, uweze kujadiliana na daktari wako na vitu kama vile, na ataweza kuadvise what is the best option for you in this kind of situation. Now in addition to that, ikiwa umepitisha zaidi ya miaka 30, uwezekano wako wa kupata watoto mapacha huwa uko juu, so that is a bonus, inaweza kusaidia kuhusiana na hilo. Now in the next video nitaweza kupatia dawa maalum. There is a certain medication ambao unaweza kuitumia na ikakusaidia ikakuongezea uwezekano wa wewe kuweza kupata watoto mapacha. Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika hii channel, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote yawache kwenye comment section, lakini sana sana nitafute kwenye WhatsApp Dr. Saddam Kenya ama Facebook Dr. Saddam Kenya au kwenye Instagram Dr. Saddam Kenya.